Shirika la Msalaba Mwekundu limesema familia 14,000 nchini zimeachwa bila makao kutokana na mafuriko yanayosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya humu nchini.
Akizungumza na shirika la runinga ya KBC Channel 1, katibu katika shirika la Msalaba Mwekundu nchini Ahmed Idris alisema kuwa eneo lililoathirika zaidi ni kaunti ya Mandera.
Alisema kundi linalojumuisha watu kutoka mashirika mbalimbali liko macho kushughulikia dharura zozote za mafuriko na kushughulikia tatizo la kusambaa kwa magonjwa miongoni mwa masuala mengine.
Wakenya katika maeneo mbalimbali nchini wanaendelea kuathirika na mafuriko, huku maafisa wa utawala wakitahadharisha kuhusu kuongezeka kwa viwango vya maji katika maeneo yaliyoathirika. Uchunguzi uliofanywa na kundi la mashirika mbalimbali linalojumuisha shirika la Msalaba Mwekundu inaonyesha kuwa zaidi ya familia 14,000 kote nchini zimeachwa bila makao kutokana na mafuriko.
So as of the latest data from the National Disaster Operations Center, we are looking at about 14,000 households that are displaced across the country, the largest population being in the county of Mandera.
Akiongea na runinga ya KBC Channel 1, katibu wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini Ahmed Idris alisema kuwa kaunti zilizoathiriwa ni tisho kubwa kwa wakazi.
My advice to members of the public is to be careful, exercise personal safety, personal caution, do not try to cross moving waters. That's the first one. Be careful if you are walking through stagnant waters.
Katika kaunti ya Tana River, waziri wa leba na utunzi wa jamii Florence Bore amezindua usambazaji wa chakula cha msaada na bidhaa nyingine za kimsingi katika eneo hilo. Hii ni kutokana na juhudi za chama cha kushughulikia maslahi ya watoto nchini.
Naomba mtusaidie wale ambao wako kwa maji mwatoe, na wale ambao wako kwa vijiji ambao maji yamewazingira, tunataka madawa, tusaidike na madawa, tusaidike na vitu ambavyo vitatusaidia na watoto wetu.
Lakini kama serikali tunatafuta njia ya kuwasaidia. Ndio wakati ya mvua namna hii tuone mali hayo maji itawekwa, ama hiyo project ambayo bwana sisi amesema kwamba kuna TARDA project hapa ya kupanda mchele.
Katika kaunti ya Isiolo, wakazi wa eneo la Kiwanjani katika wadi ya Wabera wana wasiwasi kufuatia kuharibiwa kwa nyumba zao, barabara na mashamba yao na maji ya mafuriko yanayotoka katika kaunti jirani ya Meru.
Mimi nitachukua jukumu, nitatafuta yeye, tutatafuta chief officer ya road sahi tu commit hiyo kitu. Chief officer special program iko hapa pia, tutafute hela iko wapi na tuhakikishe ya kwamba hii maji imekuwa diverted isiharibu hapa.
Wakati huo huo, katika kaunti ya Kisii, maporomoko ya ardhi yamesababisha watu kadhaa kupoteza makazi katika eneo la Etago katika eneo bunge la Mugirango Kusini. Zaidi ya familia 63 zimeathirika na zinakita kambi katika shule ya msingi ya Nyasasa.
Nyumba zile zimeanguka kabisa, ziko chini ni 63, na hao watu tayari wako kwa ground hapa Nyasasa, wamekambu huko. Tunaomba usaidizi mkubwa.
Kwingineko katika kaunti ya Migori, watu watatu wakiwemo madereva wawili wa serikali ya kaunti wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Awendo kuhusiana na wizi wa vyakula na bidhaa nyingine muhimu zilizonuiwa kutolewa kwa waathiriwa wa mafuriko katika eneo hilo.
There are drivers who stole some bags of maize, some bags of beans, some bales of blankets and an assortment of mosquito nets. They were arrested by wananchi and taken to the police station, and as we speak, two.